Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulihi alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa ba'du. Tukiendelea katika kigawanyo chetu cha pili, eneo la leo ni al-ihsanu lilmasakin, ihsani kuwafanyia maskini, watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala akawapa mtihani wa kukosa, kutokuwa na uweza wa kuendesha maisha yao, na ni mtihani ambao hauna mwenyewe, yoyote unaweza ukamkuta. Bisaddi juatihim, ihsani ni kuziba njaa yao, kutatua njaa ya maskini. Wasatiri auratihim, na kusitiri au kumsitiri hali yao ya uchi, yani kuwavisha, kustiri uchi wao kwa maana kuwavisha. Bilhathi ala it'amihim, katika kuwahimiza watu kuwalisha maskini. Wa adami lmasasi bikaramatihim, na kuacha kuwagusa katika heshima zao. Kuna wengine wana take advantage katika kuwadharaulisha na kuwatusha katika heshima zao kwa sababu ya ulofa wao. Wako wetu watu miongoni mwa wenye nacho hufika mahala mpaka wakachukua wake zao, wakaharibu heshima zao, wakawaingiza katika misukosuko kwa sababu ya umaskini wao. Hilo jambo ni baya kabisa, ni jambo ambalo halitakikani. Lengo la sisi kuumbwa ni pamoja na kufahamu kwamba hatuwezi kulingana, ni pamoja na kufahamu kwamba lazima tutofautiane, kuna wenye nacho na ambao hawana. Allah subhanahu wa ta'ala katuumba katika utofauti katika kila jambo letu. Hivyo kila mmoja inabidi afahamu kwamba umaskini sio aibu, ni katika eneo ambalo laweza likamfika mwanadamu yoyote, na huu ndo uumbaji wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema nahnu qasamna bainahum maishatahum fil hayati dunya, sisi tumeyagawa maisha yao haya katika dunia hii. Surati Zukhruf aya nambari 33 kama sikosea. Warafa'na ba'dahum fawqa ba'dhin darajat, na tukainua baadhi yao kuliko wengine daraja. Kwa hiyo wewe kwa daraja hiyo na mwenzako kupewa ni katika ule mgao, nahnu qasamna bainahum maishatahum fil hayati dunya, sisi tumeyagawa haya maisha ya duniani, huyu awe hivi, huyu awe hivi, na kuinua daraja zao. Allah anasema liyattakhidha ba'dhum ba'dhan sukhuriya, ili baadhi wawafanye wengine kuwa ni watumishi wao. Maana hata wewe tajiri kama huyu maskini hayupo, huwezi ukapata mtumishi katika majambo yako ambayo unataka msaada yafanyike. Lazima utarajie kwamba awepo mtu mwenye mahitajio aweze kulifanya hilo. Kama watu wote ni matajiri, nani atakayefanya kazi ya tajiri? Kwa hiyo iko hivyo. Fala yahtaqirun wala yazdarun, wasiwadharau wala wasiwaponde katika hali ya dharau. Wala yunaluna bisuin, wala wasije wakawapatisha jambo baya, au yamusuna bimakruhin, au wakawagusa mambo ya kuchukiza, wakawafanyia mambo ya kuyachukiza. Kwa hiyo jambo hili inabidi tuliangalie. Allah subhanahu wa ta'ala atunusuru. Na upande wa ihsani libni sabil, kwa wale wapita njia waliokatikiwa, biqadai hajatihi, ni kumkidhia haja yake. Mtu kapita njia amekatikiwa, na ukweli umethibiti kwamba huyo kweli amekatikiwa, basi apate msaada. Wasaddi khullatihi, na atatuliwe au azibiwe ule ugeni wake na ule ndio ugeni wenyewe, hali yake ile ya uvumvu, vumvu la ugeni lile. Ni kwamba huyu mtu amekuja hapa ni mgeni, ana vumvu la ugeni lile, basi atatuliwe. Wa riayati malihi, na ichungwe mali yake. Wasuyanati karamatihi, na iheshimiwe, itunzwe heshima yake. Maana usije tena ukaona ni mgeni ukamvunjia heshima. Wa biirshadihi Inistarshada, na kumuongoza vizuri pale anapotaka kuongozwa, labda kuna njia atakapite, basi muongoze vizuri, ni mgeni huyo. Tusiwe kama watu kula bandari salama kama inavyozungumzwa pale unapomwambia kwamba bwana, nimekuja mgeni, nionyeshe mahala, basi baada ya kukuonyesha na kupeleka mbali zaidi, au anachukua nafasi ile kukusaidia, lakini kwa maana akutoze pesa, ili halitakiwi. Wa hidayatihi indalla, na muongoze pale anapopotea. Wa shukran lakum wa jazakumullahu khair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.